Nyimbo zinazoitwa tenzi za rohoni huwa mnayaimba hovyo hovyo. Nimesema hiyo iko hewani ile au iko hii nayo hewani? Bwana Yesu asifiwe. Haya matenzi haya mnayaimba hovyo hovyo. Kwanza hamfahamu, hakuna jambo nalolianza wewe kwa sababu una karama mpya. Kila jambo lilikuwepo. Yaani imba unavyoimba kuna mtu unamwiga. Haya matenzi mnayaimba kwa sababu kipande kikubwa nyie mumesikia tenzi zilizotungwa na watu wenye tafakari ya nini anachokifanya, ila zinaimbwa na vijana na watoto wahuni. Kwa hiyo tone, tune mlionayo vichwani mwenu ni tone na tune ya wahuni. Ndio maana kipande kikubwa tenzi munaimba kihuni. Hata kama mwimbi kihuni munaziimbania. Mfikirie vizuri, kwa nini mimi tenzi nikiimba hapa ni mara chache kuimba muda mrefu, ila nikiimba peke yangu inakubali hata ningeimba muda mrefu, kwa sababu wanaoitikia wanaitikiania. Yaani kipande kikubwa hapa ukiliimba muda mrefu tenzi, unapambana toka umeanza mpaka unamaliza. Unapambana kwamba kwa beti hizi iwe iwaje, ngoja tu nimalize. Lakini namna hii ninayoimba mimi, namna hii ninayoimba tenzi mimi, tulikuwa tukiimba na dada zangu kuanzia mwaka 92 alipookoka wa kwanza mpaka 97, 98 hivi. Yaani ilikuwa karibu kila tukiwa pamoja jikoni, mama alikuwa anatulazimisha walau mwimba, akasema nikija kufa mje mwimbage tu nyimbo kama hutu. Sasa walokole wa zamani walikuwa wanaokoka wakati ulokole unaingia ingia, walikuwa wanaokoka kwa moyo kabisa. Kwa hiyo kila kilichofanywa kwa moyo kabisa walikuwa wanataka kukifanya kwa moyo kabisa. Tone au tune ya kuimba kwa moyo ni tofauti na tune au tone ya kuimba kihuni. Yaani kuna vitu wanadamu sasa wanahisi upako, uvuvio ni kitu cha ndani cha rohoni. Kumbe hapana. Upako, uvuvio ni kitu ambacho huwa dhahiri kwenye maneno ya mtu, kwenye sura ya mtu, kwenye rafudhi ya mtu. Amen. Upako au uvuvio kinakuwa dhahiri, na chochote unachotaka kiwe kwenye maisha yako hakiletwi tu na Mungu. Wewe unaanza kufanya mazoezi kwa kuigirizia moja ya mtu aliye nacho. Narudia tena, chochote unachotaka kuwa nacho, chochote unachotaka kuwa nacho, si Mungu anayeleta uwe nacho, si Mungu anayeleta wewe uwe nacho. Kile kitu utakiona kwa mtu, wewe utaanza mazoezi ya kutaka kuwa nacho, kwa sababu ya maandiko yaliyoandika, utaua huja kwa njia ya kujizoeza. Nikusomea andiko hilo. Kwanza, hakuna jipya chini ya jua, yote yaliyopo yalikwako. Mwangalie watu kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao.